Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Seneta kutoka kaunti ya Kakamega, seneta wa UDA Boni Khalwale ameweza kufunguka kilio chake kwa mahakama ya leba baada ya kuweza kupiga marufuku uteuzi wa makatibu wakuu wake William Ruto, huku wakiweza kutoa amri ya wabunge waweze kusitisha vetting au uchunguzi wa makatibu hao ambao ulikuwa ukiendelea. Kulingana naye Boni Khalwale ameweza kudai ya kuwa hukumu ya mahakama hiyo ya leba ni hukumu dhaifu isiyo na ajenda yoyote. Kulingana na seneta huyo, amefunguka ya kuwa wabunge hawatoweza kusitisha uchunguzi wao kamwe na wataendelea na vetting hiyo, vetting ya PS walioweza kuchaguliwa naye William Ruto. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu Daktari Boni Khalwale kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, aliandika na kusema hivi nikinukuu, "Dead on arrival, courts cannot dictate parliamentary agenda. They must wait to make a determination of constitutionality, legality and validity of parliamentary decisions. Vetting will go on." Seneta wa UDA Boni Khalwale alifunguka ya kuwa wabunge hawataweza kusitisha vetting au uchunguzi wa makatibu wakuu, na hata hivyo uteuzi wake William Ruto wa PS au Principal Secretaries hautaweza kupingwa wala kupigwa marufuku. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na madai au ripoti yake Boni Khalwale? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.